Ladies and gentlemen, karibuni kwenye PEPATOKU na mimi mchambuzi wako FRANKMATHEW. Uhali gani Tanita, umeamkaje ama umeamshwaje? Amekwambia za asubuhi ama umekutana tu na kwamba simu yako imejaa chaji, remove it. Na mimi nikwambie tu remove it from your charger is 100%. Hii ni PEPATOKU, nipo na gazeti la Nipashe, Uhuru, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Moja kwa moja uanze na gazeti la Nipashe. Habari kuu katika gazeti la Nipashe, mamia ya laini za simu, kadi za benki ya naswa. Laini 110 katika majina tofauti, wamiliki 7, kadi 148 za benki zatumiwa na mtu mmoja kuchota fedha. Wamiliki halisi wanapatikana katika miji na majiji. Unajua zile message unatumiwa, hii hela tuma kwenye namba hii hapa. Mganga kutoka Sumbawanga na Masaki. Na pale shwa unajichanganya unatuma, kwa nini mbona nimetuma hiyo? Alafu kuna wale wengine unasikia mimi mwenye nyumba yako mbona kimya? Wewe sasa unakuwa umegafirika pale, una mahasira yako. Bwana mwenye nyumba mimi nishasema na ile laki mbili bwana nitafuta na namba ngeni, kwani namba yako? Kaambia basi tuma hiyo hiyo iliyopo na kutumia hapa hapa. Unatuma na hiyo yenyewe 200,000 yako uliyojimeki inapigwa. Mwenye nyumba baadaye anakuambia sasa ile hela vipi? Si ishakutumia. Wewe ulinitumia saa ngapi? Kwenye namba ngeni. Haya, ishakula kwako. Nenda kakae kwenye hiyo namba ngeni. Zanaswa na kadi za benki shwa, kuna watu wengine kwenye ma ATM wanaingiza mahela yanatoka shwa shwa shwa. Naswa wote. Fanya mchezo nini? Hongera sana katika kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro kwa hii kazi nzuri kabisa mlioifanya. Kamata wote. Na hizi hela zingine ambazo zinatumwaga mtandaoni ambazo zinakaa hewani, naomba polisi nazo mzifuatage. Utasikia kuna hela ipo hewani, huko hewani zisije zikapishana na ndege zikanani au makombora ya Iran. Naomba mtusaidie kuzishusha hela ambazo zipo hewani. Hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe. Tuende sasa moja kwa moja katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru inasemaje? Habari kuu, CCM ya kunjua makucha. Nilikuwa sijui kumbe CCM ina makucha. Nilikuwa sijajua kama CCM ni kama vile naniliu mwewe. Unajua mwewe kuna muda na kunja yale makucha. Akiona naniliu lindo shwa, makucha yanakunjuliwa hivi shwa. Sasa kuna muda mwingine mheshimiwa Kenan kiongozi, hayo makucha mnavyoyakunjua makada wengine wakaanza kuyapaka rangi. Unakunjua makucha ya CCM alafu makada wengine yale makucha wanayapaka rangi, CCM inakuwa hivi. Hakuna mchezo. Mheshimiwa kiongozi asema haitoruhusu mtumishi kukwamisha ilani ya uchaguzi. Sasa kila mmoja kubeba mzigo wake kwa mabega yake mwenyewe. Hapa kwenye kubebeshwa mizigo watu wabebe, sababu hata kule siku ya mwisho nasema kila mtu ataubeba msalaba wake, kila mtu atabeba mzigo wake. Sasa naona CCM imeanzisha mazoezi mapema ya kubeba mzigo wako wewe mwenyewe. Anasema haiwezekani, fedha za posho zipo lakini za kushughulikia kero hazipo. Ikiandikiwa pale barua ya tuna kikao cha posho, kikao cha kujadili kikao kwa ajili ya kikao. Wewe yaani kwa shilingi ngapi? Korosho shilingi ngapi? Bilioni. Korosho za bilioni 2. Pamoja na maji, maji ya nini? Maji ya kunywa. Maji ya nini? Katoni tatu. Katoni tatu shilingi ngapi? 800,000. Kwa nini 800,000? Yanatokea huko, unajua yamefanyiwa upembuzi yakinifu kwa ajili ya kuletwa kwenye kikao. Haya, posho ya kikao shilingi ngapi? Bilioni 8. Hiki kikao kimehusisha wafadhili, wadhamini waandamizi pamoja na watu wa chini mpaka juu kuhakikisha tumefanya kupembua kero za wananchi. Kwa hiyo kikao kizima kimekosi jumla shilingi ngapi? Bilioni 22. Na watu wataondoka na hizo korosho kupelekea kwenye familia zao. Anasema zime kutoka wapi hizo fedha zote? Alafu za kero za wananchi hazipo.
Mheshimiwa Kenan Kihongosi amesema haiwezekani. Na mimi nikushauri tu Mheshimiwa Kennedy kwenye vikao siwafanye hata kwenye WhatsApp call, si bando tunaweka hawa nanili kwenye kikao, bando la buku tu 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 tu. Ukishaunga bando la buku napiga WhatsApp conference, wanaongea huko hapo, unakuwa umesave hela za mafuta wale magari yenu ambao hamzimagi muda wote na kuruma napiga kwenye WhatsApp. Safi sana. Hilo ni gazeti. Mbona kama mmeninunia sasa, nisitoe ushauri. Hatari sana. Tuende kabisa katika gazeti la Habari Leo. Daktari ahadharisha msongo wa kupitiliza afya ya akili. Msongo uliopitiliza. Na mara nyingi unakuta unachangiwa na factor ni zile zile, sababu ni zile zile, low wages, forced labor, unaamka kila siku asubuhi unalazimishwa kwenda kazini, unskilled labor, low infrastructure, kama hiki kipindi cha mvua, low infrastructure, unakuta unabidi uogelee ili ufike makazini na nini huko, msongo wa mawazo. Na factor nyingine ambayo inaongezeka ni nanilio factor ya nanilio forced marriage. Unalazimishwa kwa mtu ambaye humtaki kwa sababu ya mazingira. Unakuta unaingia kwenye ndoa huku unatafuta your soulmate sasa. Msongo wa mawazo haulali. Daktari tunashukuru kwenye haya mambo, unakuta naye daktari mwenyewe hajamalizia hiyo taarifa, kumbe na msongo wa mawazo. Chingi, chingi. Tunashukuru sana. Habari nyingine katika gazeti la Habari Leo, wa kipato cha chini, afadhali tumefikiwa. Wa kipato cha chini mbioni kuwezeshwa kumiliki makazi. Safi, nilijua tutamiliki usafiri, kumbe kumiliki makazi. Kwani msingeongezea na swala la usafiri hapo? Sasa mtu utaenda na nyumba posta. Safi kabisa huu mpango kazi. Katika kurasa za pili za gazeti hili hapa limeandikwa hapo kipato cha chini. Serikali sema itaendeleza kushirikiana na taasisi za fedha kwenye sekta ya fedha kupata mikopo yenye gharama nafuu kwa ajili ya kumiliki makazi. Kwa pata gazeti la Habari Leo jisomee hapo uweze kujua je itakuwaje kuwaje. Wewe ambao unasema si kujenga. Unajua kuna yale mapagala yameachoka miaka na miaka, tofali limeachwa mpaka limekuwa la kijani. Tofali mpaka nasema oh, malizia ujenzi wewe tutayeyuka. Unaacha nyumba yako umeshafika kwenye linto, unarudi unakuta ni kakichuguu, kumbe nyumba imepigwa na mvua mpaka imeyeyuka. Tugeuke katika habari za michezo na burudani. Michezo na burudani. Iringa yapewa wito kukuza vipaji vya michezo. Iringa, kwa nini msingepeleka mikoa mingine? Iringa tatizo ni kuzikimbiza wanyama. Wanyama mnaowakimbiza sana ni wow, wow. Tudogi. Kwa hiyo sasa ningeshauri wakati mnaweka vipaji vya michezo, mngeweka vipaji pia vya kukimbiza wow, wow. Lakini pia kule Iringa mngeweka kipaji cha kutetemeka kulingana na baridi. Nani anatetemeka sana? Kwa sababu ya baridi, washindane na watu wa Makambako na watu wa Njombe kwenye swala la baridi. Unajua Iringa kuna baridi mpaka kuna sehemu zingine hawauzi kabisa friji, unauza tu vibao vimeandikwa friji, vile unaning'iniza kokote, kwa sababu chochote unachoweka kokote kinaganda. Yaani ukitoa tu hivi samaki nje yameganda. Kwa hamna haja ya kuuza mafriji. Fanya mchezo ni na Iringa, afu wewe unaenda kule hii masweta makoti wa nini? Unakuta madogo wanacheza kifua wazi kwenye mabarafu. Anakwambia yako, mbona sasa hivi baridi hamna? Afu wewe ni mabarafu nakwambia ugusi kitu. Deki unaambiwa sasa huko ndo ambapo sasa ugunduzi wa baridi na mabarafu yalitokea huko. Iringa, Njombe, Makambako. Yanga yaisurubu Singida Black Star. Prisons Azam sare. Hizi sare watakiwa wazipeleke kwenye maharusi ili waweze kunaniliwa, lakini Singida pamoja na Yanga tumeona tuna dogo Ukelo hapa anafurahia kucheza na watoto wenzie. Tafanyaje sasa? Yeah. Dabi yaipa Simba jeuri ikiwapigia hesabu B19. Leo ni katika mechi ile ya FA na B19, B19 watacheza na Simba, na kuna habari nyingine kwamba star wa Simba akabidhiwa ndinga Loemba. Ni kushauri tu ndugu yangu Loemba, hiyo una kiwango kizuri na sasa hivi umekabidhiwa ukrauni fulani wa kuvimbia. Sasa huo ukrauni ukuupitisha Sinza ukaanza kubeba mazaga kiwango shwa. Sawa Loemba, wewe upitisha Sinza na maeneo yake yale usiku usiku, beba mazaga wakusifia wale, "Loemba, Loemba, Loemba, unacheza vizuri, twende tukakufundisha kufanya mazoezi." Kiwango shwa inabaki tu jina. We beba beba huko, beba wachezaji wenzako, nenda mazoezini, sio unabeba maviburudisho. Haya, tunashukuru sana. Niko nataka ninanilie huko chini. Loemba.